Humo.
Makodinda, Mako stamina, Makodinda, Mako stamina, Makodinda, Mako stamina, Makodinda, Mako stamina, Makodinda, Mako stamina.
Oya, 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 oya. Ehe. Ndio, Makodinda. Ehe, Makosta. Twende. Ehe. Oyo, oyo.
Light, left, light, left, light.
Mtoto mdogo yake ni Lepioyo.
Toto mdogo yake mine
Toto mdogo yake minepioyo. Ile michezo aloicheza Alex Kabangu,
Cheza Kabangu.
kashamaliza, hamwezi kucheza na Kiduku.
Twaha Kiduku kashamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo.
Baba.
Kiduku hoye!
Oye.
Kwanza mimi bwana, kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Tanzania hoye!
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Ujue siku zote ngumi ni furaha, ngumi ni ukarimu, ngumi ni ucheshi. Unapopiga mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umetoka salama. Kuna wengine wanapiga baki kiasi kwamba inafikia hatua mtu anaanguka chini ashindwa kuwajibika hata kuokolewa tumbi. Kwa hiyo kwanza nampongeza watu wa Kiduku kwa kunipigia mtu ule Alex Kabangu, sababu ameingia kujitamba kujiona kwamba yeye anaweza, uwezo tayari kashamaliza. Sababu anatokea kule sehemu ambayo tunachukua wachezaji wetu kule Kongo. Kwa akajiona yeye tayari kashamaliza. Kwa hiyo huko amekuja Tanzania akakutana na mtu kama Twaha Kiduku. Twaha Kiduku ni professional. Professional ambaye anacheza ngumi ambazo za kiprofessional. Angalia pambano lilipoanza. Taratibu mtu kama hataki. Yaani mtu anapiga ngumi anagusa gusa utafikiri labda anapaka mafuta, kumbe ndo inaingia kiujanja, umeona? Kwa hiyo hili nimpongeze kwake yeye. Alafu kingine nizungumzie, uje ukimwona paka Makianga kaja kwenye mkusanyiko wa umati wa watu kwenye ngumi, uje ukiona kakapu limejaa, umeona hii mifuko kuna mingi sana. Kwa hiyo mimi nisemee, huwezi kujua mimi nani.
Kweli. Hatuwezi kujua Maki ni nani.
Unaweza ukajua Maki mtu wa kawaida, kumbe nami nipo kwenye mipango ya watu wa Kiduku. Sababu na mifuko karibuni 15 ipo hapa. Kwa hiyo huwezi kujua kuna vitu gani ambavyo mimi nimepewa, kwa sababu mimi mtu mkubwa. Ni mtu
Ile michezo anayoicheza Kabangu.
Twaha Kiduku kashamaliza, hawezi kucheza na sisi oye.
Sisi yoyo. Kigeregere.
Yes!
Weka kimoja.
I love you Tanzania. I love you. Twaha Kiduku, thank you very much. God bless you. Mungu akubariki. Uendelee kuwa hivyo hivyo na nidhamu na kupambana kwa juhudi na jasho la damu, kuangalia kwamba nyuma yako kuna watu karibu zaidi ya milioni 50, milioni 60, milioni 70 tuko nyuma yako.
Kiduku.
Kiduku, Twaha Kiduku, Makodinda, Mako stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, sho
Mako stamina. Mlingoti chuma.
Show.
sho. Kwa mimi nikuombe tu Twaha Kiduku, umecheza vizuri mchezo kinizamu, ila niwaambie wachezaji wa bondia wa ngumi, nawaomba mnapopambana uzingatie pia afya ya mwenzako. Huu mchezo una sheria zake pa kupiga, sio unaenda kumpiga mwenzako kwenye sehemu, kwenye kiwanda cha kutengeneza watoto. Unatakiwa upige sehemu zile halali. Si unaona yule jamaa, yani iliniuma roho, nitaka nipande pale ulingoni, sababu usinione hivi mwembamba, usinione fanya mchezo ni mimi niko vizuri basi tu.
Unaweza.
Yani nikasema da, Twaha Kiduku kwanza umenifurahisha. Umeingia pale kwenye ulingo, kiatu cha njano, soksi ya njano, kaptula ya njano.
Afro wananchi walijaa hapa.
Hiyo naambiwa anunile anuna.
Baba, tumalizie, usiku umekuwa mwingi huu hapa, saa 8 hapa.
Ukinuna una sababu. Asante.
Kwema.
Safi kabisa.
Unazungumziaje usiku huu wa leo na ushindi wa Twaha Kiduku?
Kwanza naomba nishukuru Mungu kwa sababu nimetoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro kuja kushuhudia pambano la Twaha Kiduku. Naomba niseme kwamba Twaha Kiduku kaniheshimisha. Twaha Kiduku katuheshimisha watu ambao tumetumia nauli zetu kwa moyo wetu mkunjufu bila kushikiwa kiboko na mtu yoyote, kwa mapenzi mema kabisa tukatoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Ametuheshimisha na tunaomba kwamba inabidi michezo iwe hivi. Hata siku nyingine mtu anasafiri kutoka Dar kwenda hata sehemu nyingine kushuhudia michezo, kwa sababu michezo ni burudani. Mpaka sasa hivi tuko Morogoro, tuna furaha, hatujutii kwa sababu tayari kashatuheshimisha. Kwa hiyo ninachopenda ni kwamba Wakongo Ambao wamecheza na naweza nikasema ni Wakongo kwa sababu na yule alikuwa mwakilishi wao. Naweza nikasema kwamba naomba kwamba tuwape pole kwa sababu mwakilishi wao alikuwa amekuja kuibeba nchi yao, lakini kidogo kwa sababu ushindi mchezo una matokeo matatu, kuna kushindwa na kushinda na kutoa sare. Kwa hiyo hakuweza kuwapatia yale matokeo ambayo walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo naomba kwamba waweze kupokea na wenyewe kile ambacho wamepatiwa na mchezaji wao. Mi yangu ni hayo, mtutu mtutwe.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Pamoja.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.